Jina naitwa Saidi Abed Saidi, ni team manager wa Majicoast Football Club. Kuelekea mchezo wa leo wa robo finali ya kwanza, na matumaini ya kushinda mchezo huu, nategemea zaidi kutoka kwa pande zote mbili, mchezo mzuri zaidi wa kiungwana, fair play, mchezo wa kistaarabu zaidi. Nategemea kuona mchezo mzuri zaidi ndani ya uwanja. Ni matumaini yangu katika mechi ya leo kupata ushindi na mikakati kabambe ambayo nimeiandaa kuanzia ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Hii nafikiri ni dabi ya Bagamoyo kwa sababu inawakutanisha wa Bagamoyo halisi kabisa, Mwambao na Majicoast. Kwa uwezo wa Mungu tunategemea kushinda mchezo wa leo na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutashinda tu mchezo.
Naitwa Rashidi Nasibu Kashani, China Kea Mokwena, kocha wa Mwambao FC. Kuelekea mchezo wa leo tumejipanga jinsi ya kukabiliana na mpinzani wetu Majicoast FC. Mimi nadhani tushafanya mbinu nyingi katika uwanja wetu wa mazoezi, tumejipanga. Mwisho wa siku ni kuja kuonesha mchezo uliokuwa mzuri uwanjani, na tukichanga karata zetu vizuri tutapata matokeo. All in all, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama. Tunaomba mchezo wetu uwe mwema kwa sisi na wapinzani wetu, lakini tumejipanga na dakika 90 ndio zitaamua nani atapata pointi, lakini sisi tumejipanga zaidi kwa ajili ya kuchukua pointi tatu siku ya mchezo wa kwanza huu wa robo finali kati ya sisi Mwambao na Majicoast FC.
Asante sana mabibi na mabwana wa wote ambao wamefika katika kiwanja kikubwa kabisa ambacho hiki ni CCM Mwanakalenge, au sio bwana? Tupo pamoja, tuko live, tuko pamoja sana. Mambo ni mazito, mambo ni makubwa zaidi, endelea kuenjoy. Ni ligi ya kuvutia kabisa ambayo sio nyingine ambayo inaitwa Kilonga Cup. Huu ni msimu wa 6 mwaka 2025. Hapa panaitwa Bagamoyo. Haya, kitu kimeanza. Hatari na nusu. Uzangaa huyu.
Dakika 90 za mchezo kati ya Mwambao FC dhidi ya Majicoast FC zimekamilika na matokeo ni pacha kwa goli 1-1. Majicoast walianza kupata goli la kwanza, lakini Mwambao akaja kusawazisha kipindi cha pili na kufanya matokeo kuwa 1-1. Sasa huyu hapa ni man of the match kwa siku hii ya leo.
Kwa jina naitwa Salum Lubawa kutoka timu ya Mwambao FC. Binafsi namshukuru Mungu kwanza kwa matokeo haya, maana mechi za mtoano kila mmoja anakuja kutaka matokeo zaidi. Tunashukuru Mungu, mchezo ni home and away. Leo mchezo wa kwanza tumetoka suluhu. Tuna imani mimi na wachezaji wenzangu tutapambana zaidi kadri iwezekanavyo kwa matokeo ya jumla tutaweza kusonga mbele kwa mashindano haya. Mashabiki wote tunashukuru kwa support yao pamoja na uongozi, of course tangu mwaka jana nilikuwa nao Mwambao, wanaonyesha nia na hali. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe wananiinspire na wenzangu tunakuja huku kupambania nembo ya timu ya Mwambao.
Mimi nashukuru Mungu kwa matokeo haya ya 1-1 dhidi ya Majicoast. Kipindi cha kwanza walitangulia wao walipata goli, Lakini tumerudi tumefanya marekebisho kwenye kikosi chetu, na sisi kipindi cha pili tumeenda tumepush, tumetengeneza nafasi, tumesawazisha goli, lakini all in all mechi imeisha 1-1. Tunajipanga mchezo unaokuja tarehe 15 kati ya Majicoast na sisi Mwambao. Kikubwa mimi niwaombe mashabiki wa Mwambao watuongeze nguvu kwenye ushangiliaji na amani na utulivu ili tupate matokeo mchezo unaokuja. Asante sana.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mgumu sana wa leo. Nikiri tu wazi kwenye michezo ambayo nimecheza tangu nianze kwenye mashindano haya, huu ndo mchezo mgumu zaidi kuliko michezo yote ambayo nimecheza. Lakini ndo football, ndo mpira. Tulifanya mistake wakaweza kusawazisha basi. Tunamshukuru Mungu ni kwamba katika mchezo wa leo, mbali ya ugumu wa mchezo, tumepata alama moja. Nafikiri tutarekebisha mapungufu yetu katika mchezo unaofuata. Mashabiki zangu nashukuru kwanza kwa kujitokeza kwa wingi kuja kuisupport timu. Nashukuru support yao na naahidi kwamba mechi inayofuata tutarekebisha baadhi ya vitu, tutaondoka na alama tatu.